Bwana, mambo vipi? Leo nimekuletea historia ya Kelvin. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kutazama video katika channel hii, tunakuomba uguse alama neno subscribe kisha alama kengele ili kuweza kupata habari zetu zote ambazo tunazitoa hapa, lakini pia tunatoa movie recap. So kama ni mara yako ya kwanza, basi tunakuomba ujiunge nasi uwe mwanafamilia wa Kachacha TV kwa kubonyeza alama neno subscribe. Asante. Watu wengi sana wamemfahamu Kelvin kupitia hii movie yake mpya ambayo anaendelea nayo mpaka sasa, inaitwa Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, lakini wengine walimfahamu tangia huko awali ambako alikuwa anatoa movie nyingi sana, ikiwepo labda Penzi la Muuza Maji na movie nyingine ambazo alikuwa anazitoa. Lakini nikuhabarishe tu habari njema ya kwamba Kelvin bwana, kwa majina yake anaitwa Smith Julius na sio Kelvin. Ile Kelvin ni jina la kazi tu, kwa hiyo jina lake kamili ni Smith Julius. Kijana huyu ametokea Tabora, mkoani Tabora kama unavyofahamu kule. So ni mtu ambaye ameanza kuhaso tangu zamani sana, kwani historia yake inasema kuwa mwenyewe aliamini kuwa atakuwa mwimbaji mkubwa sana, yani musician, mtu wa muziki. So aliamini ndoto yake itakuwa ni kuwa msanii mkubwa sana kama kina Diamond, Harmonize, Rayvanny, Alikiba na wengineo. Lakini ndoto hiyo ilikata mara baada ya msanii huyo kuja Dar es Salaam na kuona kuwa hakuna kitu chochote kile ambacho anakiongeza katika muziki wake, maana amefanya kazi kwa muda mrefu, amepambana sana, amepita huku na hukule, ameenda katika makundi mbalimbali, lakini hakufanikiwa kutoboa kimuziki. Je, watu wengi walitaka kujua kuhusiana na Dar alikujaje, elimu yake ipoje, alianza lini kuigiza, kwa nini aliacha muziki, kabla ya kuigiza alikuwa anafanya kazi gani? Nipo hapa kukujuza yote hayo. Huo ulikuwa ni utangulizi tu ambapo nimekuletea ili usikae kinyonge, ili ujue angalau mwanga kidogo kuhusiana na Kelvin. Tukianza na swala la kwanza ambaye ni kifamilia. Kelvin ni mtoto kutoka familia ya watu wanne, ambapo dada wapo wawili na wakaka wapo wawili, kwa maana yeye ni mtoto wa tatu, yani ni mtoto wa pili kutoka mwisho katika kuzaliwa katika familia yake ya mzee Julius. Kelvin amesoma mpaka form 4 na baada ya hapo hakuweza kuendelea tena, kwani hali ya familia ilikuwa ni mbaya sana, ukizingatia baba alipoteza maisha. Kwa hiyo Kelvin ilimbidi aachie kusoma katika level ya form 4, lakini alama zake zilimruhusu kuendelea. So kutokana na kipato kidogo hakuweza kuendelea. Baada ya hapo Kelvin akaamua kuingia katika sanaa, kwani kwa kipindi hicho aliamini kuwa anajua kuimba, lakini pia hata akiwa shule watu wengi sana walikuwa wakimpenda sana kutokana na nyimbo zake. So hiko kilimsukuma sana kuonekana kuwa anajua kuimba na mwishoni atakuja kuwa star. Mbali na hapo, ukiachana na mazingira ya shule, baada ya kumaliza, Kelvin pia mtaani alikuwa anajua kuimba sana. Katika ukisoti wasanii wa mkoa au wa eneo ambalo yeye aliopo ambao wanafanya vizuri, naye pia aliwemo, kwani alikuwa anaalikwa katika sehemu mbalimbali kwenda kutumbuiza. So kitu hicho kikampa chachu ya kuwa anaweza akawa msanii hapo baadaye na kuisaidia familia yake ambayo imepitia katika mazingira magumu. Ikumbuke kwamba dada yake wa kwanza na wa pili ni wakubwa, yani wamemzidi kiumri. So mmoja alikuwa yupo Dar es Salaam. Kwa Kelvin akatumia hiyo chance na kwenda Dar es Salaam, huku mama yake akiwa ndio kiongozi, maana mama pia aliamini kuwa mwanawe ana kipaji. Kwa hiyo ali emphasize sana katika familia, aliwatia nguvu na kuweza kumchangia Kelvin ili aje Dar es Salaam kutafuta maisha katika sanaa ya muziki. Maisha huku yalienda yakarudi, akiwa anapiga kazi ndogo ndogo, lakini pia anaingia studio kurekodi nyimbo zake. Alitafuta chance pia kukutana na watu wakubwa ili waweze kumuinua kidogo, lakini kwa bahati mbaya Kelvin hakuweza kufanikiwa. So ameishi pale kwa dada yake, ameishi mpaka akaona sasa kipaji cha muziki hakipo tena, lakini pia akakata tamaa kuhusiana na swala la kutoboa kimuziki. So Kelvin alichoamua ni kurudi Tabora ambako ni kwao. Kule amekaa kama muda kidogo hivi, lakini baadaye akaamua sasa afungue ka studio kake na ka library. Kama unavyojua, baada ya kujichanga kwa muda mrefu kutokana na kazi ya muziki ilimshinda, so alirudi kijijini kwa ajili ya kutafuta pesa katika njia nyingine. So aliamua kufungua library ya movie pamoja na muziki, yani studio ya muziki. So akawa anapiga pale studio yake, ngoma zake anawarekodia watu, vitu kama hivyo. Unajua mziki ulikuwa tayari umeshaingia kwenye damu yake, lakini pia watu wa eneo lake walikuwa wanampenda sana. So kufanya kitu kama kile, waliona kabisa kuwa amekuja na kitu kipya kutoka mjini. Kwa hiyo mapokezi yalikuwa makubwa sana kwenye upande wake na alishaanza kupata hela. Kwa hiyo alikuwa anapata pesa sana kupitia muziki, lakini baadaye amekaa akaanza kujifikiria kuwa hawezi akakaa tu hivi hivi bila kuingia kwenye sanaa. Akaona bora atafute, kwa sababu mwenyewe alikuwa ni mwandishi mzuri wa story, akaona bora atafute watu ambao watakuwa wanaigiza katika chaneli yake. So alifanya hivyo akiwa Tabora, na hii alifanya baada ya kwenda kuhamia kwenye nyumba ya dada yake. Kwa hiyo alikuwa analala kwa dada yake pamoja na watu ambao wanamsupport, lakini pia hata studio yake pia alikuwa ameiweka huko huko ndani kwa dada yake. Kwa hiyo dada yake wa kwanza, dada yake wa pili, wote ni supportive kwake, lakini pia mama yake naye tunaona ni supportive kwake. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi huko za kuigiza na nini na nini, ila mwenyewe kabla hajaanza kuonekana kwenye kamera. So baada ya kuona kuwa kwenye kuigiza pia kunaanza kumpa ile chachu ya maendeleo, akarudi tena Dar es Salaam. Kama mnavyojua, Smith Julius au Kelvin hajaanza kuigiza zamani, ni hapo 2023 mwezi Februari, yani mwezi wa pili. So ni kama mwaka tu na vimiezi kadhaa, ila mpaka sasa ni mtu mkubwa. Kelvin alikuwa na kodi boom kwa sababu kipindi hiko hakuwa na hela ya kununua production yake. Kwa hiyo alikuwa na kodi production, anaenda anaigiza, then anawalipa wale wasanii na analipia ile boom. Maisha yake kwa muda huo yalikuwa ni magumu sana, maana ilifanya mpaka akafunga library yake na vitu vingine ili aweze tu kuingia katika sanaa. So unaona kiasi gani watu wanapopambania kombe lao. So mara baada ya hapo Kelvin ilitokea siku moja amemuita msanii aje kuigiza katika TV yake, lakini ndo kama hivyo, kama mnavyojua changamoto za wasanii na changamoto za maproducer, yule msanii hakuweza kutokea. Hii kitu ikampa chachu Kelvin, akaona bora aingie mwenyewe, lakini pia DOP wake, yani director of photography, naye akaamua bora amshauri hivyo kuwa cheza mwenyewe, tutajaribu, tutaweza tena, tutakusave money, yani pesa tuna save, muda tutasave, lakini pia kazi zitakuwa zinaruka kwa wakati. So Kelvin mara baada ya kuingia katika ile kazi, ile kazi ikaenda viral. Baada ya hapo sasa ndo akajua kumbe, oh, kumbe kama nacheza mimi mwenyewe kazi zinaenda sana kuliko hata wanavyocheza watu, why nisicheze mimi mwenyewe? Ndio hapo sasa safari ya Kelvin ya kuigiza ikaanza. So akaanza pale kuigiza, mambo akawa anamwendea fresh kama mnavyoona mpaka sasa hivi, na akawa mtu mkubwa kama tunamjua, ndio maana tunamjua na tunatoa hii historia yake, kwani ni moja kati ya waigizaji bora ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Hatujui kuhusu mwendelezo wake, lakini tuna imani kuwa hata ikiisha hii Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, basi ataendelea vizuri. Watu wengi sana pia wamekuwa wakiuliza kuhusiana na watu wake ambao walikuwa wanaigiza nao huko mwanzo. Je, alikuja nao hapa hapa da? Kwa maelezo ya mwenyewe Kelvin anasema kuwa alikuja na watu wawili, yani DOP wake wa zamani, yani director of photography, na mwigizaji wake mmoja ambaye ni Kunambi, watu wengi sana tunafahamu. So alikuja naye huyo, na sasa wanaendelea kupiga kazi. Yangu ni hayo, najua utakuwa umepata kitu kuhusiana na Kelvin Hani au Smith Julius. So usiache kusubscribe ili kuwa kwanza kuwa mwanafamilia wa Akachacha TV. Asante, yangu ni hayo tu.